Au kuna hao wanawake zako wanaokutia kiburi wanakwambia kopa ili waonge. Sasa cha kukusaidia mdogo wangu, kuna mzee mmoja.
Sawa, mimi naondoka, ila litakalo kukuta sasa hivi.
Eh. Chanzo nini mpaka anafariki na
Sasa pesa za kazi.
Da, sasa jumba lote nimebaki mwenyewe na nilikuwa na mjomba eh. Na mjomba nimeambiwa nitoe kafara, mambo yatakuwa mazuri. Sasa mbona bado naishi kwenye jumba la ajabu na maisha kwangu yanakuwa magumu? Au yule mzee atakuwa kanidanganya? Haiwezekani, hapa kuna namna. Ngoja nione, nimfate huko huko. Haiwezekani, maisha kwangu yanakuwa magumu kila siku. Ngoja niingize vitu ndani.
Mkono wa kila sasa pesa za kazi.
Unajua hizi pesa nimekuwa nazo kwa muda sasa, lakini sifaidi chochote tangu nianze kupata hizi pesa mule ndani. Mmeniambia nisizitumie kwa chochote, siruhusiwi kujenga wala kula bata wala kutumia kwa chochote kile, lakini nikiomba pesa zinazidi kuongezeka kwa wingi. Sasa nimekuita hapa ili unielekeze kwamba ni njia gani rahisi nifanye, maana uliniambia nikimtoa kafara yule kijana nyota yake ndio itatumika na zile pesa nitaruhusiwa kuzitumia. Sasa nilikuwa nataka unisaidie nitumie njia gani rahisi.
Ah, ni sawa, lakini kuwa hivyo jinsi ulivyo kutegemea na wewe mwenyewe jinsi unavyohitaji, kwa sababu tulishakupa miharakati kama kadhaa, ila ukashindwa kuitekeleza kwa haraka. Sasa na huyu kijana tulishakwambia kwamba ndiye yeye mwenye nyota kali sana kusababisha wewe mafanikio yako yakaanza kuonekana, lakini kafara ya huyu kijana inazidi kuchelewa, na laiti kama utakuwa unahitaji uweze kupata mafanikio kwa haraka zaidi, uweze kutumia zile fedha zilizokuwa ndani mwako, mwatakiwa umlete mzazi wako mmojawapo kilingeni, ili yeye awe kama kafara ya wewe kufanyaje, kuweza kuzitumia zile pesa kwa haraka anavyotumia wenzako.
Mzazi tena?
Ndiyo.
Inakuwa kuwaje na hali ya kuwa uliniambia sintatoa kafara ndugu yangu yoyote yule, na napaswa kutoa watu ambao sio ndugu zangu ndio niwatoe kafara.
Ni kweli?
Nakumbuka ni ahadi yako ambayo uliniahidi toka awali.
Ndiyo, ni kweli nilisema hivyo kwamba hutakiwi kutoa kafara. Sasa naona kilichobaki kati yetu ama kati ya mimi na mizimu kwamba inatakiwa leo hii saa 6 za usiku tukuchukue kama kafara.
Mimi tena?
Wewe, kwa kuwa tayari umeshaanza kushindwa kutuletea vile vitu ambavyo tunavihitaji. Tofauti na hapo, cha kukusaidia ili tukuongezee muda, yani tununue muda. Shika hii pesa. Utakapomwona kijana wa aina yoyote, mpatie hiyo pesa, na maana itakuwa ni kafara yako ya leo saa 6 za usiku. Ila kesho utakaposhindwa, basi jua ikifika saa 6 ya usiku ya kesho inabidi kuchukua wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa umeshindwa masharti ya kazi.
Sasa pesa za kazi kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki nanga. Sasa pesa za kazi kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki nanga.
Eh, halo. Eh, nipo nyumbani ndo natoka, nasubiri usafiri. Eh, nitafika hapo baada ya muda. Sawa sawa.
Bwana mzee, uliniambia kwamba nikitoa kafara nitafanikiwa, ila mzee, naona kama mambo yanazidi kuwa magumu eh? Na nyumbani isitoshe tulikuwa wawili, naishi mimi na mjomba. Baada ya kumtoa mjomba wangu, maisha kwangu naona kama yamekuwa magumu mzee. Kuna namna gani tunaweza tukafanya maisha yakabadilika mzee?
Nilikwambia ukishatoa kafara usilie ndani ya siku 7. Sasa siku 7 hazijaisha, umelia, una uchungu sana na mjomba wako. Sasa kukusaidia kijana wangu, inabidi urudi kwa yule babu ukatoe kafara nyingine. Yamekuwa magumu kivipi? Wakati wenzako wote niliowapeleka kule wamefanikiwa.
Wakati uliniambia nikimtoa mjomba mimi ndo nitafanikiwa, lakini nimemtoa mjomba bado naona hali yangu ni ngumu.
Inabidi urudi kwa yule babu ukatoe kafara nyingine.
Kwa mzee unaniambia tena mimi nikatoe kafara nyingine, wakati nimemtoa mjomba sijafanikiwa, bado unaniambia tena nikatoe kafara nyingine. Aliyobaki nani kama sio bibi yako? Unaonaje tukamtoe bibi yako kwenye kafara eh? Kama nikufanikiwa, kama pesa zenyewe ndio hivyo, tumtoe bibi yako au nikutoe wewe basi kwenye kafara eh?
Kijana, sikiza nikwambie, sawa. We kama masharti yamekushinda, cha kukusaidia rudi haraka kwa yule babu, kwani unanipotezea muda, na usipoangalia kijana, mizimu itakurudia na utakuwa chizi wewe.
Sasa niwe chizi mangapi mzee wangu? Mimi mwenyewe nishakuwa chizi mzee eh?
Poa, vipi hapo? Budi, wapi tena hiyo? Naingia mazoezini. Basi poa bwana, ndugu zangu, haina noma, nyie pambaneni. Chukua buku hili mkachukue hata maji hapo. Basi poa.
Sasa pesa za kazi gani kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki nanga. Sasa pesa za kazi gani kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki.
Mwenyewe siamini kama amekufa kweli. Da. Hatutomuona tena mazoezini.
Na alikuwa anaendelea vizuri kwenye mazoezi yake.
Eh, alikuwa anacheza vizuri sana mpira. Ila kwa hivyo Mungu kampenda zaidi.
Ah, mbona kama ndio yule jamaa
mwenyewe
au macho yangu kaka?
Ndio mwenyewe yule.
We Mashiboti. Mashiboti.
Ah, hebu nenda kamshika.